Mi nishaichange mbele yao bro, unasikiza?
Na hawezi catch feelings.
Hakuna chochote iliwahi happen, ikatoa nguo.
Eish, eish, eish. Hawezi catch feelings kabisa.
Mi sijai kuwa lele, mi sijai. Mbona ni date boy?
Ah, kudate dem.
Mbona ni date boy sasa kama niko na
Si ndo amesema, yaani si yeye.
Hapa Kakuma kuna maboi wa
hiyo?
Ah, kuna rumors zile zinasemaga like wewe ni lesbian. Yeah. Kuna story kama hizo niliwahi sikia ati unatembeanga na wale majamaa juu wewe pia uko na demu wako. Yaani wewe ni demu na uko na demu wako. So sijui ilikuwa yeah, nimesikia hiyo story sana.
Ah, samaki
Ah.
Of course, nimesikia hiyo story sana like wewe uko na demu kwa wale majamaa. So pia wewe kama unatembea na wale majamaa like uko na demu wako pia.
Ah, hizo story mimi naweza sema tu ni story za uongo kwa
ni
Na
sababu ni skendo ya.
skendo yani.
Kwa sababu mimi ningekuwa lele nisingemdate boy au pia wana ulemavu
yeah.
Sure bet.
wao. Nisingemdate boy, kwani na date boy?
Alafu mi nasikianga hivi eti hao majamaa wana nyinyi marafiki zao. Hao majamaa wakishikwa
Kula.
mama wangu sioni vibaya.
Ah, kula.
Wakishikwa
Wakishikwa aje?
wakishikwa nyege huwa wanalipa nyinyi hela. Alafu nyinyi
Ule ni dem, ule anakulwa.
Ah,
ako na jinsi yangu
Sijui about jinsi yake kulwa.
unajua, but juu kuna siku nilikupata ukiogelea na yeye.
Sijui kwa sababu ye swimming pool. Sasa siwezi kujua alikuwa uchi.
Sasa alikuwa na nguo samaki, hebu ona naweza ogelea na yeye simu alafu pia
ah, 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 ah,
Ah, ni eti nini?
Ongea
mimi nimeishia
ah, ah.
Diana nini?
hapo.
hivi.
Mhm.
Ikabidi sasa nichukue nao karibu sana, sina pa kwenda, sina wa kumwendea.
Mhm.
Nikisema nikuje HK kumwangalia best yangu ni mbali, nikisema niende K3 ni mbali. Sasa hao ndo wako karibu hivi.
Ah, so
Kwa maji naenda kupoteza time hapo, narudi zangu home, naenda kupoteza time hapo, vitu kama hizo.
Ukweli, ukweli yenyewe.
na hey, yani unaenda kwa keja yao.
Hawana keja, wako na kwao.
Ah, wako na kwa.
Nasema naweza ingia mwake, mimi nishai change mbele yao bro, unasikiza?
Na hawezi catch feelings.
Hakuna chochote iliwahi happen, ikatoa nguo.
Eish, eish, eish. Hawezi catch feelings kabisa.
Utatembea na dira. Wewe unaweza tembea na dira?
Hawezi.
Nani hai siwezi.
Hauwezi, yeye anaweza, ndio ujue yeye si jamaa.
Ndio
Hadi anaweza tembea akiwa na walai.
Si unamuona?
Ah, hadi kwa kitchen party na kuanga naalikwa tena anatikisa kuliko madem.
Nakwambia,
Na wewe like unakuanga unajifeel aje like ukikuwa nao most of the time ndo wakuwa watu wako karibu.
ndio nimekwambia kawaida tu.
Yaani unajifeel kama wewe ni wao.
yaani yeye amesema anafeel tu kama ako na mademu wenzake, umeona?
Basi
Oh.
Eh,
juu nimewazoea hivyo.
Sasa utaambia hao watu nini? Hao watu wenye
Hawa watu,
wenye wanakuongelea vibaya, wanawasema vibaya nini.
wanasema
mimi hao watu nawaambia ongeeni tu. Na kizuri usicheke mama na hajaivuka mto. Kama wewe hujapenda hali yake, muite umshauri. Mwambie change kuwa hivi kuwa hivi kuwa hivi. But usimcheke. Ujue na utakuja kumzaa, ujue ile ni kilemavu, ujue ni nini, ujui. Mi labda niwape story kidogo.
Yeah.
Kuna baba mwenye alikuwa anawacheka sana na magei. Lakini hiyo mwaka nimeisha, kijana wake akaingia.
Jesus.
Sasa tuseme ni pepo ni nini? Yaani mimi sielewi. Hiyo mwaka tu nimeisha, alikuwa wapendi, yani kuwaona nini, apendi my dear. Yaani anawachukia kama atapika ama nini, anaona
So
But saa hii mtoto wake
boy kijana wake na yeye amekuwa hivyo analiwa.
imagine.
si tu
Hey, hey,
dunia kuisha,
Sasa my dear,
mwanaume.
enyewe sio uongo,
usichekane.
But
ni ukweli, lakini kuna fununu tena hapa Kakuma nimesikia majamaa mnajifanya nyinyi ni majamaa, hamtaki tu kuvaa hizi dera nguo za wasichana, but mna ni ukweli
Na mimi nimesikia matajiri wengi wa hapa wanaenda. Nimesikia hiyo kitu, haina haja ya kutajana hapa. Hivi vitu zinaenda mbali.
walai,
but wewe uko na ukaribu na wale watu sana.
Wale hawajui hao.
watu wa gani hawawajui
samaki acha umbea.
Au wanajifanya kama wewe hivi.
eh, walai
Kama boy tu hivi, but akienda kwa manai wapi huko, anaenda
Aha.
hata sio nine hapa tu.
kuliwa.
So guys, kelele nyingi ndio mnafaa kuacha na mdomo juu
Mwache. Amjui kesho yenu.
Mimi siwezi amini teta wala siwezi amini teta una support hii kitu.
samaki sasa mi si support, mi naongea ni ukweli.
Asapoti. Asapoti.
Ah.
Kuna majamaa tena wengi hapa Kakuma, yani sisemi eti ni mbali nini, hapa Kakuma kuna majamaa wengi wamekuwa ni yani
Wako
Wame switch.
mashoga, wameleft, si ndio?
tena, ukiona hao ndo wako na do matajiri kabisa kwa hapa kambi.
Wameleft lakini wanajifanya bado ni wanaume,
Hadi like unajua Roma hata zilikuwa nasema ati hata wewe hizo do unazipatanga juu uko na demu wako mwenye ako na pesa.
Yeah, alafu mimi nasikianga na dating matajiri.
Aya, una date matajiri like uko na demu wako wewe mwenye ako na pesa.
No, si niseme hizo ni skendo. Sijai, mi sijai kuwa lele, mi sijai. Mbona ni date boy?
Ah, kudate dem.
Mbona ni date boy sasa
si ndio? Amesema yani si yeye
Ah, kuna hapa Kakuma kuna maboi wanapigwa simu na wanadate.
kama niko na hiyo? Mi siwezi
wanadate tena
sikiza, kiufupi hiyo ni
dai
Unanishangaza.
skendo. Mi sijawahi, sijawahi, yani sijawahi, kiufupi mi sijawahi.
Yeah, hujawahi.
Teta, acha kushangaa. Sikuti na jamaa wako anapigwa simu.
Jamaa yangu mgani? Jamaa yangu mgani? Eh?
Mimi sijui jamaa wako.
Jamaa yangu mgani?
Ah, ah.
Lini nikakuwa na jamaa?
Okay. So ifike mahali like wewe kama Zuchu upate like boyfriend yako akonywa pande ile pia.
Eh.
Sasa wewe
Mimi namwacha.
Tunaachana, tutapelekana hadi wapi?
Bana wapi?
wala
Yeah, tunaachana.
unachana.
Yeah.
Hey, lakini uzuri wewe uko na mapenzi ya dhati, kitu yenye nimeniaminisha, sijui kama ni ukweli.
Mbona ni mdate? Ni ukweli.
Yeah, like wewe unakuanga unatembea na true love kwa moyo wako. Aish, yaani useme hujai cheat
Si kama Teta.
True love never.
Sijai.
tukiwa uzaliwe, hujawahi sema una date maboys wawili.
Sijai mimi.
Ah, unanistua.
Samaki. Sasa anakushtua aje na amesema hajawahi.
Aje sasa, sijawahi.
Ah, unajua like ni ngumu sana kupata mwanamke mwenye hajai date maboys.
Wako.
Wewe.
Samaki.
Huyu anaenda wapi?
Yaani unaniweka na mimi.
Sijui. Oh, mimi wala sijui. Maybe. Utajuaje?
Wait guys, mnajua nani hapo mwanzo niliwaambia wale mademu ambao wana cheat ama wana date majamaa wawili ni wale ambao wamezoea kupewa hela, si ndio?
Yeah.
Wanapenda hela. So akiona huyu mwingine hampi hela, ana mwenzake kule wa kufanya nini? Wa kumpa hela. Ndio hivyo.
Yeah, kila mtu na kudate yake.
Si ndio?
Wako.
Wako.
Okay. So Zuchu, like tukienda kumalizia malizia nini, labda ulikuwa na ushauri unasemanga mimi nikipatana na demu mwenzangu natamaningi kumwambia mwanamke mwenzangu hivi. Yale maneno ambayo yanatoka moyoni deep down ya mwanamke mwenye anataka kujituma, mwanamke mwenye anajituma pia, mwanamke mwenye ako kwao na mwanamke mwenye ana cheat, hivyo tu like anything yenye unakuanga nayo kwa roho yako unasemanga nikipatana na mwanamke mwenzangu ako na tabia kama hii, naweza mshauri hivi.
Yeah, kwanza mimi nikikutana na dem like au madem mnaniona. Mimi nawashauri about kucheat.
Yeah.
Kucheat, unajua kutokucheat pia ni usafi. Yani usafi, ukidate jamaa mmoja ni usafi. Alafu kucheat si kucheat kama nyinyi mnachukulia kwenu si mbaya, sijui mnataka huyu ndo wa pesa, huyu ndo wa nini, huyu ndo wa nini. Hiyo ni life yenu, siwezi waingilia. Lakini mimi ninapea tu ushauri. Hiyo my dear, mbele utajutia. Unaweza tembea nao wote kwa mwezi mmoja ujikute uko na ball na usijue ni ya nani. Hiyo pia kudate jamaa mmoja inasaidia sasa. Yaani ukipata pana una pointi ni yake. Acheni hiyo tabia, si poa. Mimi nashauri tu acheni tabia ya kucheat kwa date majamaa wengi, huyu ni wa hiki, huyu ni wa hiki. Kama ana umtaki huyu, achana naye, mwendee mwingine.
Yep.
Bora tu mdate mmoja.
Period.
Kama hivyo. Yeah, ni hivyo.
Yeah.
Alafu kuhusu life, madem jitume, kuna superwoman, mwanamke jasiri yani. Mjitume, msingoje ngoje hadi sijui mpenzi wangu anipee aniletee. Mimi sijaipewa kitu na mpenzi. Yeah.
Na kwa nini natarajia kupewa kitu na mpenzi?
Labda surprise.
Kwa nini asitarajie?
Labda surprise.
Ah, walai. Ai, unanistua bwana.
Kivipi? Mbona kawaida?
Unanistua. Unajua kuna hizi vitu zenye unaongea like mimi mpaka mimi nastuka nasema wow, kwani huyu ni Zuchu mwenye
Kawaida, boy wangu sasa angeniruhusu nimtaje ningemtaja, amekataa.
walai. Ateta, ushauri wote wa kumshauria Zuchu kulingana na story yake. Hizo story zote like labda una mawili matatu ya kumshauri.
Yeye alisema bado ni mdogo, hafai kufanya kazi, si ndio? Ni anahudumiwa kila kitu na mzazi wake.
Yeah.
So mimi ningemwambia yaani kwanza mtu kwanza kufanya shughuli ama Kuanza kujituma, sio ati mpaka ni ukue nini, umeona? So unaweza anza tu mapema kama unavyosema, mapema ndio best.
Oh, asante, si mbaya.
Yeah.
Okay, na Diana, mshauri kumwangalia kamera.
Sasa mimi mshauri.
Angalia kamera, usimshauri ukimuona.
Yeah. Unajua leo sijaangalia kamera sana, namwangalia.
Mimi nilikuwa naona unastu.
Mtu anaangaa kaa kioo.
Bana.
Ah,
Mimi naweza mshauri. Yaani akitoka tu hapa hivi aende afikirie vile ataanza kujituma. Hivyo anajilemaza, baadaye itamkosa.
Yeah.
Sasa aanze kujituma saa hii.
Wallahi.
Kuna nani kutafuta hela kwa ajili naangalia udogo ama ukubwa. Sasa mimi namwambia pia akitoka hapa tu hivi aende ajichunguze vizuri.
Hey, anzisha biashara hata kama ni ya 6K.
Hata kama ni ya nani bamia.
haina noma. Sasa labda mimi niwaulize nyinyi wawili vile mmenishauri. Kwa mfano sasa tuseme kuna mtu tu, mi sijui ni for example, kuna mtu Diana wewe anakupea 1K kila wiki, 1K 1K 1K, like utahangaika na nini? Tuseme tu hivyo. Yaani kama unataka kitu unamwambia tu mi nataka hiki, unapata.
Utahangaika na kazi.
Unataka nini? Unamwambia tu mi leo sikuli hiki, nakula hiki, unakula. Sasa hapo kazi utajuu
Sasa nikwambie siku zote vya kupewa vinakuwa madhara. Haikwaje ina nani kufatana na mama yako ama ya nani?
Haistiri. Ya kuazima haistiri.
Mi tukikuwa hapa hivi,
Kuna methali inasemanga nguo ya kuazima haistiri nini matako. So ya kuazima haistiri.
mimi hapa tukiangalia hapa hivi kitambo mimi nilikuwa napewa sana hela. Nilikuwa napewa sana hela.
sasa upewi.
Sipewi, ndio maana nakwambia vya kazi.
Ndio maana umejishughulisha. Acha labda na mimi mamangu akikata nitafanya hii.
Mimi sikungoja akate. Nilianza.
Kabla.
Unajua kitando alinipeleka kwa kutafuta hela.
Oh.
Okay.
Ni sawa, ni rafiki mzuri.
So
Mi sijaipata mshauri wa kunipeleka twende tufanye hivi tufanye hivi.
walai.
Umeona tena, hiyo nayo ni
Labda bila yeye
Sasa
mbaya, ni mbaya. Kama una rafiki mwenye anakushauri anza kufanya kazi
usingefanya hivyo.
akona marafiki wake.
nini,
Yeye alikwambia kuna marafiki wake.
Au marafiki wangu wanajua penye wanatoanga pesa, mi sijui, wao wanajua. Sasa hawajawahi nishauri kitu yote about do, vile nita hustle peke yangu nini, vitu kama hizo.
ndo maana ndo maana ndo maana
Ndio maana
Imagine mimi ilikuwa first day kumtembelea Teta.
na hapo paka kupeleka huku job, ka connect.
Akanipea idea.
Mi sijaipata sasa company tu na kama hivi Zuchu, inabidi ufanye vitu twende hivi. Yaani kama nikikataa ananishika mkono, twende leo utajaribu ama leo utaweza. Sijawahi mpata mimi.
Na ukimpata utafanyaje? Na vipi kama Diana ama mimi ama Teta nakwambia mimi Zuchu nataka niwe rafiki yako?
Naweza.
Ama kuna ile
Eti anataka.
Kwa urafiki si kawaida.
best friend allowance, like mkikuwa like mko na uko na like ile best friend, unapeana, mtu anakulipanga wewe allowance ya kukua best yako, ile anakulipa kidogo, anasema hapana, Zuchu ni best yangu, aliniambianga kwa mwezi nilikuwa nampea kidogo. Labda kuna hiyo pesa unakuanga naitisha mtu kwa best yako, inawezekana.
Hapana, haijai kuwa
Kwa best yangu,
Like kama unasema unataka kuwa rafiki yangu, anzanga kulilipa mshahara.
best yako
mi ni waje.
haiwezi kuwa.
Mi ni waje bro.
Wewe si wa hivyo.
Sie,
Samaki, kwani hiyo kitu huwa ina happen?
Mi si wa hivyo.
Hapa mimi siwezi fanya hiyo biashara.
Okay, so tukienda yani kwa kumalizia, hata mimi na mimi niongee, like, mi si muenga, but kwa wasichana wote wenye wako huko nje na wenye wanajituma, wasichana wote wenye wako karibu na wazazi wao wenye wanawasupport kifinance, na unaweza angalia njia mbadala yenye unaweza kuwa unatafuta pesa, isiwe tu njia mbaya. Tafuta pesa kwa njia ambayo ni halali, na hiyo pesa at least uko na support. Siku moja unaona rudisha, ule mtu mwenye ako na wewe anasema hey, kumbe nakuanga hivi. Hey, Mungu akubariki. At least ule mzazi anakupea morale, na unaweza uza biashara kwa pesa yoyote ile, haitegemei nini. Vile vile unaweza ukasoma, kuna masomo pia unaweza ukasoma, na vitu zenye utasomea pia zitakuja kukulipa. So kwa machache yangu hayo, labda mimi nikwambia wewe kama vile Zuchu, boss lady, mtu mwenye anunuangi kitu chenye kitu ya 5 bob anauziwa 10 bob, kitu ya 10 bob anawekea 20.
Mi si boss lady, wewe niwaambie hao waache hiyo tabia.
Yeah.
Mi sina do.
Pia wewe azingatie kitu fulani. So saizi wewe ni mtu mkubwa, hata kama ni mtoto, Unafaa utafute kazi, ujitume, at least watu wakuwe naona kitu unaleta nayo kwa meza.
Ni ukweli.
Yeah, that is all.
Itafika time.
Itafika time, lakini bado sai.
Bado.
Ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV ndani ya Iko Nini. Hater Diana and Zuchu.